Yako mambo ambayo niseme kwangu mimi, sasa sijui kwa watu wengine, sitaweza kuyafanya. Jambo la kwanza ambalo siwezi kulifanya, kukopa. Kukopa, jambo la kwanza, hilo siwezi kufanya. Jambo la pili, mchezo, siwezi kucheza. Jambo la tatu, kuweka hela kwenye kibubu, siwezi kuweka hela kwenye kibubu. Kwa hiyo mambo matatu hayo siwezi kufanya: kukopa, michezo, kuweka hela kwenye kibubu. Hivyo siwezi kufanya. Nikianza na hela ya kwanza la kukopa. Wako watu wanasema kwamba ukikopa unapata mafanikio, lakini kwa nilivyoangalia mimi, kukopa hakujawahi kumpa mfanyabiashara mdogo mafanikio, yaani hajawahi kufanikiwa. Nikimaanisha kusema kufanikiwa ni kwamba akafanya, akakopa hela, akafanya biashara, akapata maendeleo, akajenga nyumba, akafanya maendeleo, akasomesha watoto kwa hela alizowahi kukopa, akarejesha, alafu akawa hadaiwi. Yaani amekopa, amefanya biashara, amepata maendeleo makubwa, amerejesha mkopo, amekaa sasa anafanya biashara zake kutumia hela zake, basi na mkopo. Sijui kama wapo, mimi hapana. Unapokuwa umeingia kwenye swala la kula kukopa, ina maana wewe sasa unakuwa umeenda kwenye utumwa, yaani wewe ni mtumwa, yaani huwezi kuacha. Ina maana utakopa mara ya kwanza, utarejesha, utakopa mara nyingine, utarejesha. Maisha yako yatakuwa ni kukopa na kurejesha. Hili la mkopo hili siwezi kulifanya. Na nikisema siwezi kulifanya kwamba nishalifanya nikaona kwamba unaweza kuwa mtumwa, yaani unaweza kuwa wewe ni kukopa kurejesha, kukopa kurejesha, yaani wewe ndio maisha yako, huwezi kuishi bila kukopa. Ukishaingia huko, ukishalamba hiyo asali huwezi kuacha. Swala la pili, michezo, yaani kuweka hela kupeleka kwenye mchezo, sijui napeleka hela kwenye mchezo, yaani biashara, either una biashara au huna. Kuna watu wanacheza mchezo afu hawana biashara, jiulize hela ya mchezo wanatoa wapi? Kwa hiyo unakuwa unachukua hela unapeleka kwenye mchezo, unapeleka hela kwenye mchezo, unapeleka hela mchezo, siku wanakurudishia tena zile hela, unachukua tena unazipeleka kwenye mchezo, unachukua tena unapeleka kwenye mchezo, mwisho wa siku wanakurudishia. Nini biashara ni kitu ambacho sidhani kama wako watu swala hilo linawalipa. Kwangu mimi hapana. Swala tatu ni kuweka hela kwenye kibubu. Kwangu mimi siwezi kuchukua nikaweka hela mahali nisipoiona. Yaani nalala naamka, lakini nimeweka hela sehemu ambayo siioni, yaani sijui iko shilingi ngapi. Hiyo siwezi kufanya. Mimi nataka niweke hela sehemu ninayoiona. Asubuhi nikiamka nikinywa chai nikimaliza, kabla sijatoka na hii hesabu moja, mbili, tatu, nne, tano, najua hela yangu iko shilingi kadhaa, naweka, naenda kwenye shughuli nyingine kuiongezea. Lakini kuweka hela kwenye kitu ambacho sikioni na siioni, kuna watu wanafanikiwa kwa njia hiyo, lakini kwangu mimi hapana.